Artlist.io.
Halo, habari ya asubuhi, habari ya mchana, habari ya jioni. Nakumbushwa kwamba sijavaa mkanda. Naambiwa sijavaa mkanda. Okay. Yeah, si mwingine ni Glady Safari inakuletea tena part 2 ya malezi ya watoto na miujiza mbalimbali ambayo Mungu anatutendea wazazi tunapolea watoto wetu katika njia iwapasayo, na ametuambia ya kwamba hawataiacha. Unajua Mungu akiahidi kitu Bwana anafuatilia kuhakikisha kwamba kile kitu alichokiahidi anakitekeleza, anakitimiza. Na hivyo part 2 nataka kukuelezea kwamba part 1 kama ulikuwa hujaisikiliza ama ulikuwa hujaiona ama ulikuwa hujaelewa kuna Glady Safari Channel, basi nataka kukuambia kwamba ingia katika YouTube, utakuta channel yangu kule na utaelewa part 1 ya malezi ya watoto ilianzia wapi, part 1 ilifikia wapi. Sasa part 2 nataka tu nikueleze kwamba sasa tumepata mtoto wa kwanza, na unajua mtoto wa kwanza alivyo mtamu, mtoto wa kwanza alivyo mzuri, mtoto wa kwanza anawafanyaga mnakuwa kama yani kama mnakuwaga na heshima huko kwa watu huko nje, lakini mkishakuwa na mtoto wenu huku ndani mnachanganyikiwa. Kila saa utasikia baby, njoo njoo muone hani, hey, leo anatembea, leo ona amepiga hatua. Yaani mtaongea, mtacheza na mtoto, mtakaa chini, hata kama mkaaji chini, mtakaa chini kwa sababu ya furaha ya mtoto. Ndivyo ilivyokuwa kwetu mimi na John tulipopata mtoto wetu, tukawa na furaha kama wazazi wengine walivyo na furaha ya mtoto wao wa kwanza. Na nataka tu kukuambia kwamba sio mtoto wa kwanza peke yake. Yaani watoto ni kitu cha ajabu. Watoto Mungu ametupa, yani Mungu ametujalia zawadi ambazo mtoto anaweza kukusababisha hata kama ulikuwa na mood mbaya ikageuka ikawa mood nzuri. Hata kama hapo ndani kulikuwa hapaeleweki, mtoto akasababisha hapo ndani pakaeleweka. Mtoto akasababisha hata sasa hivi watu wengi wameendelea, wanaweka watoto wao huko kwenye runinga, wanaweka watoto wao huko kwenye TikTok, wanaweka watoto wao kwenye unafahamu, umeshaona, unakuta hata kama ulikuwa na hasira namna gani, utakapo click hiyo nani ya mtoto, show ya mtoto, utajikuta unacheka mwenyewe, unafurahi. Kwa hiyo basi nisiendelee kusifu mtoto, maana mtoto ana sifa nyingi na wewe unazo nyingi, unazoweza kumsifu mtoto wako ama unazoweza kusifu watoto. Basi Bwana katika mtoto wetu kutufurahisha hivyo, sasa amefika kama mwaka mmoja na miezi miwili, anajaribu sasa kujifunza vitu vipya. Sasa tulikuwa tunaishi Kwenye nyumba, najua tena vijana ndo mmeanza maisha. Tulikuwa tunaishi kwenye nyumba ya vyumba viwili, chumba cha kulala na sebule ama sitting room, na hapo hapo sebule, hapo hapo sebuleni hakuna mahali pa jikoni, kwa hiyo jikoni ni hapo hapo. Of course zile nyumba zilikuwa na jikoni, jiko ilikuwa ni nje, lakini hakukuwa kunaonyesha connection yoyote ambayo unaweza ukatumia labda jiko la umeme ama nini. Sasa kama mara nyingi kule hizo enzi majiko ya umeme kwa kweli hakuna mtu alikuwa anatumia bwana, waliokuwa wakitumia ni wachache, wanahesabika labda. Tulikuwa tunatumia mkaa, tunatumia ni stove, something like that. Na sasa ikabidi tuwe tunapikia tu ndani. Sasa tunatumia gas. Wengi walikuwa wanatumia gas, ni gas ama ni sijui kama ina Kiswahili chake, lakini tulishazoea tu gesi. Mume wangu gesi imeisha, tunaenda tunanunua mtungi, tunakuja tunachomeka, tunatumia. Sasa hao ni watu ambao kidogo Mungu amewabariki, otherwise ilikuwa ni mkaa tu ama kuni, na ni mjini. Okay, sasa nikiwa katika kupika saa za jioni, mtoto anacheza hapo chini, nimemwacha, nimemtandikia kanguo hapo chini, kakapeta anacheza. Sina wasiwasi mama, niko jikoni na kaangiza chakula cha jioni. Kulikuwa na kabati, unajua sebleni kama kulivyo, kuna makabati, kuna makochi. Mtoto ameacha hata kupanda kwenye kochi, akawa amepanda juu ya kabati, juu ya kabati ambayo ina ngazi labda kama 4 hivi. Mi nikiwa naendelea kupika, nilichokuja kushtukia ni mtoto yuko chini, kumbe alipanda mpaka ngazi ya juu. Sasa akateleza, akaanza kuanguka. Mtoto wa mwaka 1 na miezi 2 kama sikosei, kama bado kumbukumbu yangu ipo, maana mwaka 81 ni mbali. Mwaka 81 hata wewe mwingine wewe unayemtazama ulikuwa hujazaliwa. Mwaka 81, mwaka 80 ulikuwa hujazaliwa, 82, 83 ulikuwa hujazaliwa. Okay, kwa wale waliokuwa wamezaliwa ndio hivyo, ni mbali. Sasa nafikiri alikuwa na mwaka 1 ama miaka 2. Mtoto kuanguka chini, mimi kwenda kuinua mtoto nilikutana tu na damu, rundo la damu hapo chini. Kumuinua mtoto amejaa damu, mtoto amejaa damu, analia, na anapolia ulimi unatoka nje. Kumbe ulimi ulikuwa umekatika, umebakiza hii kitu cha chini tu, ulimi umekatika, umebakiza hii sehemu ya hii ngozi ya chini, lakini akifanya hivi unaona kabisa hilo shimo jinsi ambavyo limechimbika, unaliona. Basi bwana, paniki tena, unajua tena mtoto, nilipaniki, nitafanya nini? Bahati nzuri akili ikanikumbusha kwamba kuna mama mmoja ambaye tulikuwa tunasali naye kanisa moja, na yuko jirani. Kitu cha kwanza nilimkimbilia yeye, nikaenda nikamwambia mama, angalia mtoto, angalia mtoto, mtoto ameanguka, angalia amekata ulimi mama. Hapa anaitwa Mama Macha. Mama Macha, mtoto wangu ameanguka, amekata ulimi, itakuwaje sasa, tumpeleke hospitali? Yule mama alikuwa ni nesi, akaniambia unajua Glady, hata hospitali hakuna dawa ya hata hospitali hakuna dawa hakuna dawa ya ulimi, hakuna dawa ya kutibu ulimi. Ulimi haushonwi, ulimi haushonwi. Kwa hiyo kitu cha kufanya, mtoto ataendelea kula vitu vyenye chumvi, ndicho utakachoendelea kufanya. Mtoto atakula vitu vyenye chumvi na chakula chochote anachokula, hiyo chumvi itamsaidia mtoto kupona. Basi ndio hivyo, nikarudi na mtoto nyumbani. Hiyo ni jioni, baba yake alikuwa hajarudi, na baadaye baba yake akarudi, nikamweleza hali halisi ilivyokuwa. Sasa mtoto alikuwa hajala, njaa inamuuma.
Mtoto alikuwa hajala, njaa inamuuma. Sasa analia, na anapolia damu zinaendelea kutoka. So tukasema sasa tutafanya nini? Tulijikaza kwa sababu tulikuwa tuna njaa, tulijikaza tukala. Tukala chakula nilichokuwa nimepika na tukamwomba Mungu, tukaenda kulala. Mtoto kwa sababu alikuwa amechoka sana, alikuwa amelia sana na akawa amechoka. Kwa hiyo ya sasa tunaendelea, tunaendelea, tunaendelea. Kama nilivyokuambia, mtoto akawa vile, na tukaamua kumpeleka hospitali Kaloleni. Tulikuwa tunaishi nyumba za Kaloleni National Housing ambazo zilishavunjwa na sijui ni nini kimewekwa hapo sasa hivi, lakini tulikuwa tukiishi Kaloleni National Housing. Kwa hiyo sio mbali, sio distance kubwa kutoka Kaloleni kwenye hizo nyumba zetu mpaka hospitali ya Kaloleni dispensary. Kwa hiyo tukakimbia saa 5:30 ama saa 6 tukakimbia sasa, mimi na mume wangu, funga mlango, hatukumwamsha hata jirani. Tulikuwa tu sasa, mtoto anakwenda wapi? Mtoto ana tatizo gani? Kwa hiyo hatukukumbuka hata kumwamsha jirani yetu, na mpaka leo jirani yetu hawakuwahi kujua nini kilitutokea kipindi hicho, na mpaka sasa hivi hata Dina Mbwana, kama unanitazama, utaweza kujiuliza kweli Mama Michael, ni nini kilikutokea? Na mbona hamjawahi kutuambiaga? Na mbona sijui nini nini? Ya, ilikuwa ni kati ya John Douglas na Gladness Douglas. Hey, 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 hey. Ya, ndio hivyo Dina Mbwana, ndio hivyo. Lakini nakupenda sana dadangu Dina. Dina Mbwana ni mama ambaye alikuwa ni jirani yangu, zile nyumba za National Housing, mlango ni huu na mlango ni huu. Na huyo mama Dina Mbwana alinipokea vizuri sana, kama kamwali kadogo ndo kamekuja, alinipokea vizuri, tuliishi vizuri, na mpaka sasa hivi Dina ni dada yangu. Okay, turudi kwa mtoto. Tukawa tumefika hiyo hospitali ya Kaloleni kupitia kule mlango wa nyuma, tukagonga ofisi za madaktari zilikuwa upande huo huo wa nyuma, tukagonga mlango. Madaktari na manesi walikuwa pale, wakatuambia kwa dirishani eti zungukeni tu. Unazunguka sasa, urudi barabara St James, ama uzunguke hiyo hospitali kwa nyuma, uende ukatokee kule mbele mbele ya hospitali, utokee huko ndo uingie. Ndio wanatuambia mlango uko wazi na mlinzi yuko kule. Sisi vichwa kwani vipo kweli? Nizunguke ili jengo lote mpaka kule. Mimi kutazama kwenye dirisha hivi kutazama dirisha hivi nikakuta dirisha liko wazi. Saa ngapi mwanadada, nimesharukia dirishani, nimeshatumbukia kwa ndani. Walisahau kufunga madirisha, huwa wanafungaga madirisha, wakasahau kufunga. Saa ngapi mimi niliinua mguu te. Unajua, nilipokuwa msichana nilikuwa mwanasarakasi. Sijui kama unajua hizo mambo za sarakasi na nini. Tulikuwa vijana wa CCM, Sisi ndio vijana nakwambia. Tunaenda kwenye majengo la CCM, tunaenda kufanya masarakasi huko na nini. Kwa hiyo kama kubinuka kisarakasi nilikuwa mzuri. Kwa hiyo nilishtukia ni mguu ndiko ndani. Daktari wametuambia tuzunguke, wanajua tutachukua kama dakika 7, dakika kama 3, 4, 5 hivi kuingia kwa kule mbele, na tutakutana na receptionist kule ama nini nini. Wanashtukia shu, tuko hapo. Wakashtuka, hawa watu wameingilia wapi? Kuna mlango wote uko wazi huku nyuma, wameingilia wapi? Tuko kimya, tumekausha. Ehe, mtoto ana nini? Mtoto amenyamaza kimya. Kutokea saa ngapi? Kutokea saa 5. Ni nini kilimtokea mpaka akanyamaza kimya? Nilikuwa kwanza amepata ajali, ameanguka, amekata ulimi na akawa hali chakula. Alafu kilichofuata Nikaamua kumpa chakula kienyeji kama kienyeji, lakini chakula kile, uji ule ulipita kwenye, nafikiri umepita, kwa sababu una uhakika gani umepita kwenye koo? Nikamwambia nafikiri huo uji umeingia kwenye njia ya hewa, mtoto amenyamaza kimya. Okay, saa hiyo hiyo wakaanza kusikiliza mapigo ya moyo wa mtoto, kupima nani mapigo ya moyo kutokea kwenye shingo, sijui wapi, pima, weka vitu masikioni, jaribu. Daktari mwingine ndio huyo, jaribu. Wakatuambia tokeni nje. Sisi tumesimama hapo, tuko tu rohoni tunasali, Mungu, Mungu, tunasali Mungu, usituache, usituache. Tokeni hapo nje, simameni hapo nje, ama mkatafute kiti mkae, tutakapokuwa tayari tutawaita. Kiti ya kikaliki, mtoto, mtoto, kiti ya kikaliki. Tukatoka tukasimama tukajibanza, tuko hapo nje kwenye mlango, tunasikilizia, tunasikilizia. Wamenyamaza kimya huko ndani, wameng'ang'ana. Ninakwambia karibu nusu saa tukiwa tumesimama hapo nje, miguu inauma, inawaka moto. Wakafungua mlango, haya ingieni. Mi ndo wa kwanza, imesharukia. Ningejua hata ningejua ningemwacha John aingie wa kwanza, mume wangu aingie wa kwanza. Mi nikajida nimeshaingia. Kuingia, daktari ameshika mtoto namna hii, akaniwekea kwenye mikono, akaniambia unaona hivi tulivyokupa sisi hatuna ambulance, hatuna chochote, hatuna gari yoyote tunaweza kuwapa ama kuwapeleka Mount Meru, lakini hivi tulivyokupa usimtingishe, msimbadilishe position tuliowapia ndio hii, msimbadilishe. Sasa ni mimi ndo nimepokea, ningejua ningemwachia mume wangu hata apokee, ni mwanaume ana misuli ya kubeba hivi. Haya, tukatoka. Jamaa nani akamwambia mume wangu, unaweza kuangalia kuna mateksi teksi zinapitaga, unaweza ukapata teksi ikawapeleka Mount Meru haraka, kwa sababu mnatakiwa mfike Mount Meru haraka. Tukatoka pale Kaloleni, tunaangalia kimya, saa 6 ya usiku teksi inatoka wapi? Kimya. Tukaanza kwa mguu, nimeshika mtoto hivi, mguu chapa mguu, tunakwenda Mount Meru hospitali. Wewe unayefahamu Arusha, wewe unayeishi Arusha, unafahamu Kaloleni mpaka Mount Meru kuna distance ya namna gani? Hao watu wawili, hakuna mtu hata mmoja njiani, saa 6 ya usiku hakuna mtu hata mmoja. Wakati huu kuna miti miti pale makaburini, kuna miti huku, kuna miti, alafu ndo uje ufike kwenye kituo cha polisi pale, uvuke kile kituo uende pale mbele kuna TRA kushoto, kulia kuna benki kuu, uende mpaka kuna ka roundabout mahali fulani hivi, ndo upandishe kwenda juu, utakuta AICC, jengo la AICC upande huu, na ndio mbele yake utakuta, mbele yake ndio utakuta Mount Meru hospitali. Sasa tumeshafika hapo mbele ya benki kuu. Sasa nimelemewa, ni kama nataka kuzimia. Imagine tangu asubuhi ulikuwa na shughuli mbalimbali, umefikia hata kule kile chakula cha jioni ukula vizuri, alafu umebeba mtoto kutokea distance ile kutoka pale Kaloleni, umebeba mtoto hivi. Maana nikitaka kumwambia mwenzangu nisaidie, ananiambia si tumeambiwa lakini tusigeuze. Hebu niambie mpaka nimchukue nigeuze, si tumeambiwa hata tusigeuze. Alafu anakuja anaangalia mtoto, mtoto arespondi kitu. Yaani katoto kameanza kubadilika hata rangi, mtoto ameanza kubadilika rangi, ameanza kuwa na rangi ya kama na ana baridi, ni baridi. Sasa siwezi kukwambia hapo ni nini, lakini ndo hivyo. Ananiambia si tumeambiwa tusibadilishe, wewe ngoja mimi ni wewe njoo polepole, mimi nikimbie mpaka pale Safari Hoteli, kuna kuwaga na teksi za usiku usiku pale, nazo zinahesabika.
Kuna kwaga na teksi pale, nikimbie niende nikachukue. Na unajua teksi hizo za wakati huo, hata yule aliyebaki jioni ama usiku huo ametegesha teksi yake kwenye kamlima, ili mtu tu akitokea atingishe kati ndo aweze kuondoka. Vinginevyo hajategesha kwenye mlima, wewe unaenda kuchukua hiyo teksi, wewe ndo usukume kwanza hiyo teksi wake uingie, na wewe ndo utakayemlipa, ndio akuendesha akupeleke unakotaka kwenda. Mume wangu akawa ameenda, lakini kwenye ile roundabout hivi nikawa nimelemewa, nimechoka, nikakaa, nikaona nikae chini, nikajikalisha chini. Unajua tena mwanasarakasi unaweza ukakaa bila kugusa mahali na ukiwa umeshika mikono juu bado unaweza ukakaa. Ndivyo ilivyokuwa. Nilikaa, mume wangu akaenda Safari Hoteli, akakutana na kale ile teksi ya kutikisika ndio iondoke kidogo, wakaileta. Sasa driver taxi hakuchukua senti ya maji, kwa sababu alishangaa naingia na mtoto kwenye gari, mi mwenyewe kama akili zangu hazipo. Akahisi hawa watu, huyu mtoto amekufa, kwa sababu siwaoni kama wako kawaida. Nini jamani, mtoto mgonjwa. Katufikisha Mount Meru, tukateremka, tukaenda tukaingia kwa madaktari wa usiku, wakatupokea, manesi wakatupokea, manesi wakaangalia mtoto. We dada, huyu mtoto jamani, huyu mtoto mzima? Hatujui, hatujui. Tumetoka hospitali ya Kaloleni, barua ndio hii wametupa. Sijui barua ilikuwa inasema nini, kwani tuliangalia? Na hata tungeangalia, wewe ukiangaliaga barua ya daktari hata unajuaga hata imesema nini. Ni wachache sana wanajua imesema nini barua ya daktari. Hata kama tungejua tusingeiangalia na tukaelewa. Unaona? Manesi kushika hiyo nani hivi kuangalia. Mwite daktari. Mtoto amewekwa hapo kwenye kitanda, mwite daktari. Daktari akaja. Daktari amekuja kuangalia mtoto, anatuangalia sisi. Huyu mtoto, hili jambo lilitokea saa ngapi? Lilitokea sijui saa 12 ya jioni. Na mbona mkumleta huyu mtoto kwenye hiyo saa 12 ilipotokea hii ajali ilipotokea? Alilia akanyamaza, alafu tunakuwaga na nesi akaniambia eti kwamba ulimi haunaga dawa, kwa hiyo mtoto atapona tu, kwa hiyo tukalala. Lakini mtoto alikuwa na njaa, alivyoamka ndio sasa kumpa chakula akawa hivi. Wakapima mtoto, hakukuwa na kitu, hakukuwa na mapigo ya moyo, hayakuwepo kwa mtoto. Mtoto alikuwa ameshabadilika, ameanza kuwa blue, maana damu inapokuwa haifanyi kazi inakuwa kama mishipa mingine inasimama. Samani ni jambo ambalo nilikwambia hata harusi yangu ya mwaka 80 inakuwa kama ni jana. Ninapoiongelea harusi yangu huwa naionaga inakuwa kama jana. Na sasa ninapoongelea hii hali ya ajali ya mtoto inakuwa kama jana. Kwa hiyo kidogo nabadilika, kidogo nabadilika, lakini haina shida, tutaendelea. Da, kivumbi hapo sasa. Haya, nendeni mkakaa kwenye benchi kule. Tukaenda kukaa kwenye benchi tukawaacha hapo. Mwanaume ilibidi aondoke. Mama, wewe kaa kwenye benchi hapo, tutakuita. Je, I say, wewe unaweza ukaenda nyumbani, ukaja kesho asubuhi uje na chai na nini asubuhi, tuone nini kitaendelea. Mi nikaenda nikakaa kwenye benchi, kwenye kitanda ambacho wangekuja kumlaza mtoto. Nikakaa kama kwani saa 7 tulikiwa pale Mount Meru hospitali.
Saa 8, kwenye saa 8 hivi wakamleta mtoto pale kwenye kitanda wakiwa wamemtundikia maji, wakiwa kwanza tu walipompokea walidunga sindano. Sijawahi kuonaga sindano za namna hiyo kwa mtoto. Walidunga sindano kama 3 ama 4 kwa kipindi kimoja. Sijawahi kuona. Walidunga sindano kama 3 ama 4 kwa wakati mmoja. Wakatundika maji, wakadunga sindano na sindano nyingine wakaingiza kule, lakini wakalaza mtoto hapo, wakaendelea na shughuli zingine za kupokea wageni wengi, wagonjwa wengine. Basi nafikiri maendeleo ya hapo nafikiri tuyaweke kwenye episodi ya 3. Tuyaweke kwenye episodi ya 3 ili tujue kwamba nini kiliendelea, ni jibu gani tulipewa kwa habari ya huyo mtoto wetu wa kwanza, nini kilitendeka, muujiza gani ulitokea, Mungu alitenda nini. Basi usikose episodi ya 3. Na kama nilivyokuambia, nitakupa historia nzima, tutasafiri na wewe kwenye historia nzima. Nafikiri hata niliposafiri na wewe kwenye historia ya ndoa ya mwaka 80, nafikiri ulikuwa pamoja na mimi, uliona namna ujui, lakini nilivyokuwa nikikuelezea tulikuwa pamoja. Sasa usikose kipindi kijacho, usikose episodi ya 3 ili ujue kwamba je, tulibaki na mtoto wetu wa kwanza ama mtoto wetu wa kwanza ndio alienda hivyo. Kwa sababu kutokea Kaloleni mpaka Mount Meru, kwanza mpaka kufika Kaloleni na mtoto kuangaliwa, na kutokea Kaloleni mpaka Mount Meru, mtoto wetu hakuwa hai. Hakuwa hai. Hakuwa hai. Lakini tutaendelea kuelezana tena, na siku zote nakuambia kwamba ushuhuda kama huu usiusikilize wewe mwenyewe ukabaki nao wewe mwenyewe. Nenda kwenye channel yangu, like, comment and subscribe. Like, comment and subscribe. Toa comments zako, na hata na wewe kama una ushuhuda wowote kuhusu watoto, malezi ya watoto, usikose kuniambia, usikose kucomment. Mpaka hapo tutakapoonana tena, nasema bye bye.